Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lay Leader Johnston Kanan. Natumai Mungu ametuamsha tukiwa salama. Siku ya leo ni siku ya tatu tukiwa katika prayer and fasting, na siku ya leo tunaenda kuangalia katika kitabu cha Amos. Neno la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Amos chapter 4, 5 verse number 4. Amos chapter 5 verse number 4. The Lord says to the people of Israel, come to me and you will live. Lakini nitasoma kutoka kitabu cha Kutoka mstari wa 3. Nitasoma kwa Kisungu, alafu pia nitasoma kwa Kiswahili. Kwa sababu ukiangalia katika kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6 kuna maneno pale ambayo yalifanyika. Ndio maana Mungu akasema kupitia kwa nabii wake Amos kwamba kuja karibu na yeye naye utaishi. Nitasoma. The sovereign Lord says, a city of Israel sends out 1,000 soldiers, but only hundreds return. Another city sends out 100, but only 10 come back. Then tunakuja, the Lord says to the people of Israel, come to me and you will live. Mstari wa 5 unatupia kuna maneno pale nataka usikize. Do not go to Beersheba to worship. Do not try to find me at Bethel. Bethel will come to nothing. Do not go to Gilgal. Do not go to Gilgal. Her people are doomed to exile. Go to the Lord and you will live. If you do not go, he will sweep down like fire on the people of Israel. The fire will burn up the people of Bethel, and no one will be able to put it out. Hiyo ni Kiingereza. Nitasoma pia kitabu ya Kiswahili ili tuelewe vizuri. Kumbuka lengo letu ni kuja karibu na Mungu ili uishi. Kwa kitabu cha Amos 5 kuanzia mstari wa 3, lakini lengo letu ni mstari wa 4. Kwa sababu ya kuelewa vizuri, nitasoma kuanzia 3. Inasema hivi: kwa kuwa Bwana Mungu asema hivi, mji uliotoka nje wenye watu 1,000 utazawia watu 100, na mji uliotoka wenye watu 100 utazawia watu 10 kwa nyumba ya Israeli. Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, tafuteni mimi nanyi mtaishi, Bali msitafute Betheli, wala msiingie Gilgal, wala msipite kwenda Beersheba. Kwani Gilgal hakika yake itakwenda utumwani na Bethel itakuwa ubatili. Mstari wa 6, mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao akateketeze, isiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. Bwana asifiwe. Nafikiri katika lengo letu la siku ya leo tunapoendelea na kipindi cha maombezi na kufunga kupitia kwa Nabii Amos ambaye Mungu alimzungumzia kupitia kwake wakati watu wake walikuwa wamepotea. Mungu hakika siku ya leo ni siku ya kurudia Mungu, kwa sababu tumesoma, ukisoma katika mstari wa Amos 4 chapter 5 ambayo nimesoma, inasema tafute, mrudieni Mungu na mkuje kwa Mungu nanyi mtaishi. Na ukisoma ukiendelea hapo chini pia inatupa onyo ya kukataa kurudia Mwenyezi Mungu. Wapendwa, ni wakati mzuri, wakati ambao tunastahili kujiangalia, wakati tunastahili kujiangalia mimi na wewe, turudie Mwenyezi Mungu ili tusije tukapata hii adabu ambayo anasema akishuka kwa wale ambao tutakataa ama tutagaidi kumrejea, atakisha moto ambayo hautazimika. Na ukiangalia Amos anazungumzia toba, yani repentance. Amos anazungumzia toba kabla tujarudi kwa Mungu. Ile vitu ametaja hapo ni kutubu. Wapendwa, mimi na wewe tumekaa mbali na Mwenyezi Mungu, na kuna vitu ambavyo vimefanya tukae mbali na Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe unajijua. Kuna dhambi zinaweza fanya tusikuje karibu na Mwenyezi Mungu, ingawaje ametuita. Mungu anatupenda, ingawaje tumekuwa wenye dhambi, lakini anasema tumtafute ili tuishi. Pia nimeona pale kuna neno kuishi. Kama hautakaribia karibu na Mwenyezi Mungu, huenda maisha yetu mimi na wewe isiwe mzuri mwaka huu. Kwa hivyo tuangalie ni nini chanzo cha sisi kusonga mbali na Mwenyezi Mungu. Naomba tutubu toba ya ukweli ambayo Nabii Amos anaizungumzia. Tuombe Mungu siku ya leo, tunapomwabudu, tunapomsongea, tunapofunga, tunapoomba, atusamehe dhambi zetu. Kama ni mikono imefanya dhambi, takasa mikono yako. Mimi na wewe tutakase mikono yetu, tutakase miguu zetu, tutakase, tuombee hata masikio yetu. Masikio yetu imesikia vitu ambavyo vimefanya tukasonga mbali. Miguu zetu zimekanyaga mahali ambayo, sehemu ambazo hazifai, zimefanya Mungu ameenda mbali nasi. Mikono yetu imeshika, imeiba, imeguza vitu ambazo hata hazifai, hatufai kusonga mbele ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, siku ya leo tunapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha, tusamehe kazi ya mikono yetu, mahali mikono zetu zimeshika vibaya, mahali mdomo zetu zimenena vibaya, ulimi wetu umenena, masikio yetu imesikia. Naomba Bwana Mungu mtakatifu, wapendwa Wakristo wenzangu, tuombe msamaha ili tunapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu, ili tunapomsongea tusonge karibu na Mwenyezi Mungu ambaye ametuita, Tukiwa wasafi, tukiwa watu wenye wasafi, kuanzia kwa miguu, macho pia imefanya tukasonga mbali na Mwenyezi Mungu. Wapendwa, mwili zetu zote zimetenda dhambi. Tusamehe, naomba kwa unyenyekevu. Tuna siku ya leo tujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha ili atukubali tunapomzongea, ili tuishi. Kwa maana kitabu inasema katika Amos, ukisoma mstari wa 6, ukiendelea kusoma mstari wa 5 wa 6, kuna mahali inasema tukikosa kutii na tukikosa kusongea karibu, yeye mwenyewe atashuka chini na atahakisha moto, moto ambao mtu yeyote hata uzima. Wapendwa, siku ya leo ni siku ambayo tujihadhari sana tunapoomba, tuangalie tunatembea wapi, tuangalie tunakanyaga wapi, tuangalie tunaguza nini, kazi ya mikono yetu ni kazi ya aina gani. Mikono zetu tuombe Mungu atusamehe. Mikono zetu zinapoguza vitu ziwe vitu za baraka, kwa maana anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Lakini je, kama mikono yetu imefanya dhambi, kama miguu zetu zimetenda dhambi, je, Mungu atasibariki aje? Kama macho yetu, kama moyo wetu umenena uko na mawazo mabaya na Mungu anatuwazia mawazo mazuri, je, tutasonga karibu aje na yeye? Wacha Mungu, wacha wapendwa, siku ya leo tunapoomba, tuombe kama tumeachilia mioyo zetu. Ondoa vikwazo zote ndani ya moyo wako. Ondoa maneno machafu ndani ya moyo wako. Ondoa uzito wote ambao uko ndani ya moyo wako, ili unaposonga, mimi na wewe tunaposonga karibu na Mwenyezi Mungu, tuwe wasafi. Mungu ni Mungu mtakatifu. Anataka tunaposonga karibu na yeye tuwe watakatifu. Maana anasema tusonge karibu na yeye ili tuishi. Kuishi kwetu, kuishi kwangu na wewe kutategemea kusonga karibu na Mwenyezi Mungu. Ndiposa nasema asubuhi ya leo Mungu atupe nguvu, Mungu atufunue zaidi. Tunajua ndani ya mioyo zetu zile vitu ambayo vikwazo ambayo zinatuzuia kusonga karibu na Mwenyezi Mungu. Najua vizuri mikono yako mahali imegusa vitu vichafu ambayo havistahili hata kusonga karibu na Mwenyezi Mungu. Wapendwa, ende mbele za Mwenyezi Mungu ukatubu, ukaombe msamaha, tukaombe msamaha atusamehe, ili tusije tukapata adabu, tusije tukapata ile moto ambayo anasema. Anasema ya kwamba tukigaidi kutii, tukigaidi kusonga karibu na yeye kupitia kwa nabii Amos, yeye mwenyewe atashuka. Na ukisoma mstari wa 4 ambao ni lengo letu, inasema hivi kwa Kiswahili: maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, tafuteni mimi nanyi mtaishi. Wapendwa, kuishi kwetu ni kutafuta Mwenyezi Mungu. Tusiende njia kombo kombo, tusiende shortcut, tusiende njia ingine. Hakuna Mungu mwingine, ni huyu Mungu ambaye anazungumza kupitia kwa nabii Amos, ambaye ni Mungu wa uzima, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa milele. Wapendwa, tusonge karibu na yeye. Na Mungu, ukisonga karibu na yeye, tuombe msamaha, tutubu dhambi zote zile tumefanya na zile hata marafiki zetu wamefanya tukafanya. Mungu atusamehe ili tunaposonga karibu na yeye na tutaishi. Na wapendwa, hakuna kitu mzuri kama kuishi na Mwenyezi Mungu akiwa pamoja na wewe. Kila kitu hautahitaji, vitu zenyewe wewe mwenyewe utaona. Wewe mwenyewe utaona vile Mungu kukaa karibu na Mwenyezi Mungu. Hakuna vile utasonga karibu na Mwenyezi Mungu ukose kubarikiwa na Mungu wa Mungu wa amani, Mungu wa upendo awalinde. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Ni siku ingine Bwana, tunakuja mbele zako tukiwa katika kipindi cha maombi na kufunga. Mungu mtakatifu, tazama kupitia kwa kitabu cha nabii wako Amos, unazungumza nasi Bwana ukisema tukutafute, tusonge karibu na wewe ili tuishi. Mungu mtakatifu Baba, tunakuja mbele zako tukinyenyekea. Kama kuna dhambi yoyote Mungu mtakatifu imefanya tumesonga mbali, Baba, tunaomba msamaha. Tusamehe Mungu mtakatifu, tusamehe dhambi za ukoo, tusamehe dhambi ya mikono ambayo tumegusa vitu ambavyo wewe havikupendezi. Tusamehe hata dhambi ya ulimi ambayo tumenena, tumesikia, tumeona Baba, vitu ambavyo havistahili mbele zako. Mungu tusamehe, ili Baba tukakue karibu na wewe. Mungu mtakatifu, najua wewe ni Mungu wenye msamaha. Tusamehe kila kona zote, wengine hata kazi zetu, mahali tunafanya kazi Baba, tumetembea na watu wamefanya tumekukwasa. Mungu tusamehe, samehe hata familia zetu Mungu mtakatifu, samehe Bwana hata watoto wetu, samehe hata Bwana marafiki zetu, samehe hata majirani zetu Mungu mtakatifu. Baba, tunapokuja siku ya leo, wacha Baba ukatuongose, wacha Baba ukakubali. Tunaomba msamaha Bwana hata kwa ajili ya kazi zetu mahali tunafanya Baba, ukatubariki, ukatuongose. Watoto wetu siku ya leo wanapoenda shuleni Baba, ukawalinda, ukawazingire. Wasafiri wote Baba wako chini ya ulinzi wako. Naombea hata majirani zetu Baba ambao wametuzingira Baba, ukawabariki, ukawaongose. Na wale Bwana wote hata wako hospitalini Baba, wagonjwa wote Baba, ukawaguse mkono wao Bwana. Naombea watumishi wote ambao watu wote ambao wanafanya kazi ya utumishi wako Mungu mtakatifu, ukawape nguvu, ukawape neema ya kufanya kazi yako Bwana. Naombea wapendwa wote wa Kristo wote wa Ngong Church of God Baba, wakiongozwa na Reverend Mkunzi pamoja na Reverend Agnes Baba, ukawape nguvu, ukawape nguvu Bwana wanapotenda kazi yako Baba, watende wakiwa chini ya ulinzi wako. Mahali popote Baba tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana Mungu, tunaomba msamaha. Asante Mungu mtakatifu, asante Mungu mwema. Baba, unaenda kugusa kila mmoja Baba, unaenda kutusamehe Baba, unaenda kutuosha Baba, unaenda kutukumbatia. Tukumbatie Mungu mtakatifu. Sisi ni wanadamu Baba, tumetenda dhambi na tunataka kusonga karibu na wewe Mungu. Unatuita Baba, wacha tukakuje tukiwa chini ya ulinzi wako mahali popote Bwana, mahali popote tutakanyaga siku ya leo na miguu zetu, wacha baraka zako Baba zikaonekane mahali popote Bwana tutagusa siku ya leo na mikono yetu Bwana, wacha baraka zako zikaonekane Bwana. Takasa mikono yetu, takasa miguu zetu mahali tutakanyaga Baba, hata ulimi siku ya leo, chochote tutakaponena tunene kitokapo baraka, kinapozaa baraka kwa wengine Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu Baba, unatujua vizuri, unajua mambo ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yako kisiri siri, unajua siri za mwanadamu zote. Wewe ni Mungu unayejua sirini. Baba tusamehe, Baba nisamehe, Baba samehe huyo dada, samehe huyo ndugu, samehe huyo mtoto, samehe hizo familia Bwana, samehe hao majirani Mungu mtakatifu, ili Baba utukufu wako waje uweze kuonekana tunapokusongea Baba, tukusongee tukiwa karibu. Asante Mungu Baba, unaenda kutenda, na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini, amen.